Alright, praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali yako iko namna gani? Basi matumaini yangu ya kwamba upo buheri wa afya, wiki yako imependeza, imekuwa ya baraka tena zaidi. So nichukue nafasi hii basi kuweza kukukaribisha tena katika chaneli hii yetu ya Pheisal Media. Bila shaka ni chaneli ambayo inakuwa kwa kasi tena zaidi kwa mujibu tu ya masuala mengi ambayo tunaendelea kuyafanya haswa katika chaneli hii. Na by the way, tukushukuru pia wewe ambaye umechukua wasaa wako kuweza kujumuika nasi hapa kutazama video zetu. Hakika umekuwa wa baraka tena sana. So kwa njia moja ama nyingine, labda haujaweza kusubscribe katika chaneli hii yetu, basi shuka hapo chini kuna kitufe cheupe, bonyeza hiyo subscription, turn hiyo notification bell ili ukaweze kuwa mmoja wa wale ambao wanaendelea kubarikiwa sana na chaneli hii yetu ya Pheisal Media. So leo hii msikilizaji, tumeweza kuzama katika nchi ya Tanzania na tumeweza kukuletea sana taarifa nyingi kwa utendeti zaidi, tukianza na ni msanii ambao wengi walimzungumzia kwamba kanyamaa sana, ama jinsi wenyewe wasemavyo kacheza chini sana, ila mwenyewe wanasema kwamba jungu kuu halikosi ukoko, na pema usijapopema ukipema si pema tena, wasemavyo wajuzi wa maneno ya ndimi haya, maana tumependeza tena sana hapa pema ili kuweza kukujuza yote yanayojiri kutoka pembe zote za dunia. Na leo hii tupo nchini Tanzania kupiga stori na mwimbaji wa Injili alitamba sana siku za nyuma kwa nyimbo kama Ninaye Yesu, Shuka Utende Baba, Neema Yako Yanitosha na Simama Imara. Baadhi tu ya kete alizoziachia mwimbaji Emmy Charles. Ni mwimbaji ambaye sauti yake yanikosha upeo sana. Hiyo jana baada ya kimya kirefu kaachia Uko Mwema, iko pale kwenye YouTube channel yake, ila naomba ukaweze kuchukua muda wako ili ukaitazame.
Uko mwema, uko mwema Yesu we. Uko mwema Yesu. Kulia, kushoto, kulia. Elohim, Elohim, Elohim. Zegeze, zegeze. Kamata. Wakati wote ni mwema.
Itaweza sana bila shaka. Pia hapa tunaweza kukuhimiza sana usikose kusubscribe katika channel yake. Jana nilikuwa naipitia, nilikuwa naona hafanyi vizuri sana, ila naomba support yako itapendeza sana. Watu 4,000 ukiongeza pia na idadi ya wale ambao wanatoka katika Pheisal Media, basi hiyo nambari itapendeza sana. Wewe ukifika pale tag Pheisal Media, ambia tag pale Pheisal Media ili tukaweze kuwa baraka tena sana katika channel ya mama yetu ambaye anafanya kazi tena zaidi. Nazungumzia Mama Emmy Charles kutoka hapa hapa Tanzania. Story nyingine ni kwamba ni kuhusiana na mama yetu, mama wa wengi. Nazungumzia Mama Christina Shusho. Hiyo jana kaachia password video kete, pia inapumua pakubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Icheki, maana mama kawaida yake hajawahi tuangusha, hajawahi kutusahau hata siku moja. Ni mama ambaye anajituma sana haswa katika muziki huu wa Injili, na ndio maana mara nyingi utapata katika headlines zetu tumezungumza na mama yetu. Mama yetu yupo karibu sana, tunamhitaji anapatikana. Tukiweza kuwa na interview, basi kama ni kuzungumza na yeye, yupo tayari kuzungumza nasi. Ni mama ambaye ameweza kujitolea sana kusupport channel hii yetu ya Pheisal Media. So ni habari za mziki mkubwa ambao unajua anaufanya. So ukifika pale wewe usikose, pia unaweza ukatagi Pheisal Media pale, itapendeza tena zaidi. So pia subscribe katika channel yake ili tukaweze kupata mziki mnene ambao unaoachia sana katika channel yake. So pakubwa ni kwamba kila wakati stories zinapojiri pale, wewe utakuwa wa kwanza tena kubarikiwa. So subscribe kama bado haujafanya hilo, kwani story kibao zaja tunaziandaa, tupo busy sana kwa maandalizi hayo. So ukitaka kuzungumza nasi, ukitaka kutangamana nasi, utatupata kwenye mitandao ya kijamii. Niite Faisal Mdogo the Last One pale kwenye Facebook, pamoja na nambari zetu za simu ni 0720518316. Bila shaka itapendeza sana. Check out, na until next time, may God bless you. Shalom.